Yes, tulipoishia ndipo tunapoanzia. Usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii hapa. Kumbuka tulipoishia ni pale ambapo walinzi Mr. Hila na Priya, walinzi wa Nandini. Sasa baada ya kutokewa na malkia wao, kumbuka huyu malkia aliwatokea ni malkia ambaye ni nyoka, ni jamii ya nyoka, na aliwapa jukumu la wao Mr. Hila na Priya kumlinda Nandini. Sasa alihisi kuna kitu kimeenda tofauti, akawatokea kwa mwanga. Baada ya kutokea kwa mwanga, aliwauliza tu swali kwamba Nandini yuko wapi? Mr. Hila, huyu bodyguard ambaye ana kipara, alikosa hata jibu la kujibu, ikilimbidi anyamaze. Lakini Mrs. Priya akajibu akasema, kusema kweli hatufahamu Nandini yuko wapi, lakini mara ya mwisho aliingia nyumba ya Anand Thakur. Mpaka sasa hivi tunafanya mchakato wa kumtafuta. Lakini malkia baada ya kusikia hivyo alichukia sana, Nagmata alichukia sana baada ya kusikia hivyo, akaamua kumpa adhabu huyu Mr. Hila kwa sababu ndiye kiongozi ambaye alimpa majukumu ya kumlinda Nandini. Adhabu aliyompa ni ipi? Aliamua kumnyonga. Yaani aliamua kumnyonga kwa sababu malkia ni malkia, ana uwezo wa kumfanya chochote kwa sababu huyu kwake ni kama mwanafunzi. Sasa alichukua mkia wake, kumbuka naye ni nyoka sasa, na alikuja kwa mfumo wa nyoka vile vile kama alivyokuwa, na kwenda kumfunga miguu, kupitisha miguu ule mkia wa nyoka mpaka shingoni. Baada ya kufika shingoni na kuanza kumkaba, aliongea kwa hasira ya kwamba Nandini, hakikisha kwamba Nandini amepatikana. Anamwambia huyu Mrs. Priya kwamba ahakikishe Nandini amepatikana, lakini Mrs. Priya alisema yuko lazi hata yeye afariki, lakini Nandini awe mzima. Na huyu malkia aliwaahidi akamwambia, hii ni ahadi, sio kwamba masiara, na waahidi ya kwamba Nandini kama kuna chochote kimemkuta kibaya au kafariki, mtalipa huo wema. Kumbuka ni malkia na ana uwezo wa kufanya chochote. Hii hapa ni Loit Nagin, mwendelezo wa episodi kama tulipoishia ndipo tunapoendelea. Usisahau kusubscribe, kubonyeza button nyekundu ili kujipatia mwendelezo wa story nzima hii hapa ya Loit Nagin. Ni story ya moja nzuri ambayo inafunza, ina mapenzi, uchawi, kila kitu kimo humo. Kwa hiyo usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video hii hapa. Tukiachana na upande huo, tukija upande wa pili katika tamthilia hii hapa. No, upande huo huo huyu Mrs. Priya anajitahidi sana kumomba msamaha Malkia Nagmata ya kwamba tusamee, tutamtafuta Nandini popote atakapokuwepo, na ikishindikana, kama hatopatikana, tupe adhabu yoyote inayostahili kutupatia, ambayo wewe utaona labda sisi kama sisi inatustahili, lakini kuhusu Nandini tunamtafuta na tunajitahidi sana kumtafuta na tuna uhakika tutampata. Sasa Malkia baada ya kusikia hivyo akaambia sawa, ila kumbukeni ya kwamba msipompata Nandini adhabu kali itawakuta. Kwa hiyo wenyewe kama walinzi, baada ya kuambiwa vitu kama hivyo, yule malkia baada ya kumaliza tu kuongea hayo na machache maelekezo kwamba inatakiwa wamlinde, inatakiwa wajue popote atakapokuwepo Nandini, kwa sababu Nandini kuwa ni mtu mmoja wa muhimu sana sana sana, na anapendwa mpaka na malkia. Kwa malkia anajitahidi kuhakikisha usalama wa Nandini. Baada ya malkia kuongea hivyo akawa amepotea. Sasa tunakuja upande wa pili kwao Loit. Kumbuka Loit alipewa kazi na baba yake ya kumfuatilia mdogo wake Purnam. Sasa Loit kwa sababu yuko busy, ilibidi ampigie simu mshikaji wake. Mshikaji wake ambaye nani? Ambaye ni Raji. Sasa alimpigia Raji simu. Baada ya kumpigia Raji, Raji akawa amefika nyumbani kwa Loit. Akaambiwa kwamba samahani, nimeambiwa na baba nimfuatilie mdogo wangu, lakini kwa sasa hivi nina kazi, yani nimebanana, afu muda umeenda, na kuomba uende umfuatilie Loit, uhakikishe tu yani yuko salama. Sasa Raji akawa anajifikiria da, ila kwa sababu ni mshikaji wake ilibidi tu amsaidie kwa hilo, ikabidi atoke nje. Sasa kipindi anatoka nje anajifikiria kwa nini yeye kachaguliwa kwenda kumfuata Purnam. Kumbuka Purnam ni mwanamke mmoja mwenye dharau sana, mwenye kiburi, hampendi hata baba yake. Lakini ndo hivyo, Raji kashapewa kazi, na kumbuka ni mtoto wa bosi ndo aliompatia kazi, kwa hawezi akakataa wala hawezi akazingua. Tukiangalia kwenye gari Tukuja kumuona Nandani. Nandani sio mara yake ya kwanza kumuona Raj, anamjua ila anamdharau, hajajua kama huyo ndio Raj kweli. Kwa akimuona anamdharau sana, anasema na huyu anafuata nini huku? Yani anamuona fala fulani hivi, ampendi kwanza, ni ampendi, hajajua kwamba ni Raj mwenyewe ambaye anamtafuta. Yeye anajua tu ni mshikaji wa kawaida, mshikaji wa kitani. Mara ya kwanza walikutana porini, sasa anamuona gani kijana mmoja muuni sana, amkubali. Sasa cha ajabu yule Raj katika kumeweza kuzunguka zunguka aliingia kwenye lile gari. Baada ya kuingia kwenye lile gari ambalo Nandani yumo, kumbuka Nandani alikuwa anakimbizwa na wale ndege, kwa akaamua kuingia kwenye buti. Baada ya kuingia kwenye buti na kumuona Raj ndio kaingia kwenye gari, Nandani alijibadilisha akawa nyoka ili atoshe, kwa sababu unajua buti ni ndogo. Afu Raj akawasha gari akaanza safari. Sasa tukija upande wa hawa wawili waliopewa warning na Malkia Nagmata, Mr. Ila na Priya, wakaamua. Kumbuka na yenyewe ni jamii ya nyoka, kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake. Ni jamii kama ya Nandani. Sasa wakaamua kumtafuta popote alipo Nandani, wakachukua maji wakaweka kwenye kibeseni. Sasa kila mtu anaanza kufanya nguvu zake vyovyote anavyoweza, vyovyote anavyoweza. Kumbuka amepewa warning kufikia kesho asipopatikana Nandani, na huo ni usiku, kufikia kesho yake asipopatikana Nandani watawajibika, na hatujui mimi na yeye watawajibika kwa lipi. Na malkia wao ni malkia mmoja mkorofi sana, hata kwa anavyoonekana hapendi masiala na kazi. Sasa wanakuwa na wasiwasi sana, wanajitahidi, wakaingia kwenye maji, kila mtu na madawa yake, wakaanza sasa kufanya mchakato wa kumtafuta Nandani. Tafuta tafuta, fanya madawa fanya madawa, lakini wapi. Sasa Mr. Hila huyu mwenye kipala bodyguard da akasema kwa nini hatumpati Nandani, au atakuwa ameshakufa? Kwa sababu tumejitahidi sana kumtafuta, tumemtafuta mno lakini hatumpati. Lakini huyu Mrs. Priya alimwambia, alimpa moyo mwenzake na kumwambia kwamba unajua sio kwamba tumemtafuta tumemkosa eti amekufa, hapana, labda amebadilika, yuko katika umbile la nyoka. Unajua akiwa katika umbile la nyoka wanaweza kumtafuta popote wakamkosa, lakini akiwa katika umbile la kibinadamu atapatikana. Sasa huyu Raj baada ya kufika kwenye hiyo party ambayo alikuwa ameelekezwa na Nandani akachungulia. Baada ya kuchungulia akatoka kwenye boot kama nyoka, kwa njia ya nyoka. Baada ya kutoka kwa njia ya nyoka akajibadilisha akawa mtu wa kawaida. Sasa akaanza kujifikiria huku amefikeje fikeje, na huyu Raji usiku huu anakuja huku kufanya nini? Hajajua Raji ameagizwa katika club moja inaitwa Hilltop Pub. Sasa baada ya Nandani kukaa anashangaa shangaa, anajifikiria amefikaje fikeje huku, huyu Raji anafanya nini huku usiku? Hajamjua kama ni Raji. Kumbuka Raji ni mpenzi wake. Tukuja tunamuona Mr. Anand. Kumbuka Mr. Anand katika series iliyopita alitumiwa SMS na marafiki zake ya kwamba inatakiwa alipe pesa. Kuna kiasi anadaiwa na marafiki zake. Iko kiasi wakamwambia, yani usipolipa pesa tutakuja tukuharibia hata maisha yako hapo nyumbani. Sasa akawa amewaambia wakutane sehemu, ndio hii hapa sehemu tunakutana. Kumbuka Mr. Anand Thakur yuko na bodyguard wake. Yuko na bodyguard wake. Huyu bodyguard wake ni babake Raji. Kumbuka babake Raji na mamake Raji wote wanafanya kazi kwa Anand Thakur. Sasa huyu babake Raji anafanya kazi kama bodyguard, anamlinda Mr. Anand Thakur popote atakapoenda kulingana na shida yote atakayopata. Kwa hiyo Mr. Anand Thakur akawa amekutana na marafiki zake, wanaongea kuhusu pesa. Sasa marafiki zake wana wasiwasi sana na huyu Anand, wanaona ni mmoja ni msaliti, kuna kitu aliiba. Baada ya kuiba ilitakiwa wakiuze wagawane, lakini huyu mmoja wao aliwasaliti, huyu Mr. Anand Nagman. Sasa Mr. Anand anaambiwa wewe ni msaliti, lakini Mr. Anand anaambia hivi, tumepotezana kwa muda sasa, kwa nini tusisalimiane kwanza tukaongea mishe zingine, lakini tumefika tu ni kila mtu pesa. Sasa Mr. Anand akaenda kumkumbatia rafiki yake mmoja. Ile kumkumbatia tu rafiki yake akawa ametoa kisu na kumuonesha kama anataka kumchoma tumboni, lakini Mr. Anand alimwambia tusifikie huko, ni muda mwingi umepita mimi na yeye hatujasalimiana. Lakini muda huu babake Raji akawa ametoa silaha, bunduki yani. Ila Mr. Anand alimkataza kwambia hapana, usijali, hawa ni marafiki zangu, hamna chochote atakachokifanya, kwa hiyo tunza tu silaha. Akawa anaongea na marafiki zake, anambia unajua Nagman hata kama nilichukua lakini sijaiuza. Marafiki zake wanamwambia wewe ni muongo, wewe ni muongo. Hasa kama hujauza Nagman na utajiri wote umeutolea wapi? Hajataka kusema siri ya mafanikio yake, hajataka kusema yeye mwenyewe katoa wapi utajiri, lakini ukweli ndio huo anavyosema kwamba hajaiuza. Sasa wakawa wamechukia sana marafiki zake, waambie kama hujaiuza basi fanya mchakato, tupe tu sisi pesa, hatutaki hata hiyo Nagin, tunataka pesa. Sasa baada ya kuongea anaambia hajaiuza, anaona kama masiala. Mmoja kati ya marafiki zake akawa ametoa risasi baada ya kutoa bunduki, akafyatua. Lakini Mr. Anand naye ana nguvu za giza fulani hivi, aliishika ile bunduki pale sehemu ya kutolea risasi. Huyu jamaa baada ya kufyatua ni kama ilikuwa ni baruti fulani ambaye ilimrusha yeye mwenyewe kwa nyuma umbali kidogo kama mita 20 hivi. Sasa tukiachana na upande huo huko, tunakuja tunamkuta Nandani katika ile kushangaa shangaa na shangaa, kuna mtu anamshika mkono begani, ile kugeuka anakutana na Purnam. Sasa Purnam ndo huyu ambaye ameambiwa, ambaye Raji katumwa kuja kumfuatilia Purnam. Kumbuka mpaka sasa hivi hapa Nandani hajamjua Raj, japo kuna alimuona siku ya kwanza kama Raj, lakini hakumuona sura, kwa hiyo hakumkalili. Ila huyu kijana anamjua, hajajua kama yeye ndo Raj na anamchukia sana. Sasa Purnam baada ya kukutana na Nandani alimuomba msamaha kwamba nakuomba unisamehe kwa kauli zile ambazo nilikuwa nakuambia pale nyumbani kwenye maombi. Purnam akambembeleza sana Nandani. Nandani akaambia usijali, mbona vitu vya kawaida hivyo. Purnam akamwambia nakuomba unisamehe, unajua mimi nakosea. Tukija upande wa mabodyguard huku wamejitahidi sana mpaka maji yamechemka, anatoa mvuke kumtafuta Nandani. Lakini kwa bahati nzuri sasa wakawa wamembahatisha, wakamuona Nandani na Purnam. Kwa hiyo wakawa wameshasoma location ya Nandani yuko wapi. Wenyewe kama bodyguard sasa ni muda wao kufanya kazi zao. Tukija upande wa huku Purnam na Nandani, Purnam anajitahidi sana kumconvince Nandani, naambia unajua Nandani, kwanza alimuuliza umefikaje fikaje hapa. Nandani alipatwa na kigugumizi akaamua kusingizia kwamba kuna sehemu alikuwa anaenda kuomba usiku. Purnam akamuuliza huko kwenu London ndo mlikuwa mnaenda kusali usiku, mbona usiku ni muda wa kula bata, muda wa kuingia party kufanya ya kwenu, kwa nini wewe unaenda kusali usiku? Sasa Purnam yani Purnam ni msichana mmoja mjanja sana, anatumia akili, akaamua kumuingiza box Nandani, akamwambia kwamba Nandani, mimi sidhani kama umenisamehe, hebu kama kweli umenisamehe na kuomba twende party, yani ili niamini umenisamehe tuingie party. Lakini yeye akili yake anavyosoma, Nandani akikubali tu kuingia party anataka kwenda kumuuza kwa wanaume, yani kwenda kumwacha kwa wanaume alafu yeye na mishe zake. Sasa Nandani akawa amekubali, wakawa wameongozana. Sasa baada ya kuwa wameongozana, mimi na wewe mpenzi mtazamaji hatujui ni nini kitaendelea, nini kilijiri. Nandani kumbuka ni nyoka na uwezo wa kinyoka, lakini naomba unapopelekwa ni pabaya. Huyu Purnam hajampeleka kwa nia nzuri hata kidogo, na hampendi Nandani hata kidogo. Alikuwa anaomba msamaha kinafiki tu ili aonekana ni mpole, na amemchukua Nandani anampeleka akijua ni binadamu wa kawaida kwamba aende akamuuze kwa wanaume. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji hatujui nini kiliendelea kwa Nandani, na kushauri na kukuomba kuchukua time yako hii hapa kupata mwendelezo wa series hii hapa, series moja ya mapenzi yenye uvuto inayofundisha vitu vingi sana katika familia. Usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe kujipatia mwendelezo ambao nitakuwa na update kila baada ya muda fulani na rusha. Asante kwa utazamaji wako, nashukuru kwa kuchukua time yako. Pia usisahau kushare na kulike. Asante.